السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، أيها الأحبة، awali nimshukuru Allah azza wa jalla alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na hakika miongoni mwa neema za Allah juu yetu ni kutupa taufiki tukaweza kukaa mfano wa vikao hivi ambavyo tunavidhania kuwa ni vikao vya kheri. Allah asitunyime ujira wa kheri mfano wa hizi. Hakika kupata fursa ukakaa kwenye vikao vya elimu ukiwa unasikiliza qala Allahu ta'ala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hiyo inakuwa ni fursa nzuri kwa Muislamu kuutumia muda wake, kwani hakika muda unakuwa umetumiwa vizuri pale ambapo utatumiwa katika mambo ya kumridhisha Allah azza wa jalla. Allah tujalie miongoni mwa wale ambao kila walisemalo liwe linamridhisha na kila walitendalo awe analipenda. Na hivi ndivyo ambavyo maisha ya Muislamu yanatakiwa yawe, kwa sababu ibada kama alivyoitambulisha Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, alisema ni kila neno na kila kitendo ambacho kinapendwa na Allah azza wa jalla, kiwe cha siri au cha dhahiri, madamu kinapendwa na Allah ni ibada. Ayuha alahibba, ikiwa yamesalia masiku machache kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunamwomba Allah azza wa jalla atufikishe katika mwezi huo salama salmini. Inapendeza kwenye kipindi hiki kila tutakachokizungumza kiwe kina mahusiano na kinatupa dira na mwongozo namna ya kutumia fursa vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hakika fursa ya mwezi wa Ramadhan ni fursa ambayo kila mmoja wetu anaijua, lakini mara nyingine kuna kuwa na vikwazo vinavyotuzuia kuutendea haki mwezi wa Ramadhan na kuitumia fursa itakiwavyo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo biidhnil bari tabaraka wa taala, kwa muda huu mfupi tutazungumzia jambo moja ambalo wengi jambo hili linawarudisha nyuma, wanashindwa kuutumia mwezi wa Ramadhan ipasavyo, wanashindwa kuitumia fursa ipasavyo. Tutalizungumzia hilo jambo kama kikwazo, tuone sababu zake, maafa yake na kadhalika namna ya kujitoa kwenye maafa hayo na kikwazo hicho. Jambo lenyewe ni alkasalu. Alkasal maana yake ni uvivu. Alkasalu, uvivu. Uvivu ni afa, uvivu ni janga, uvivu ni adui katika kila kitu. Uvivu ni adui katika maendeleo ya dini, uvivu ni adui katika maendeleo ya dunia. Na umma wowote ambao utakuwa una wavivu ni umma ambao daima dawama utabaki kushikilia nafasi ya mkia. Ndani ya Qur'an uvivu umetajwa, lakini umetajwa vibaya. Katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam uvivu umetajwa, lakini kadhalika umetajwa vibaya. Lakini nini maana ya uvivu? Au wataalamu wanaozungumzia uvivu wanakusudia nini? Wanasema alkasalu, uvivu, huwa tathaqulu amma la yanbaghi tathaqulu anhu min umuri dini wa dunya, ni kupata uzito Ni kuwa na uzito katika kuyafanya mambo ambayo hukutakiwa kuwa na uzito kwenye mambo hayo, yawe ni mambo yanayohusiana na dini au yawe ni mambo yanayohusiana na dunia. Huu ndio uvivu. At-tathaqulu amma la yanbaghi at-tathaqulu anhu, ni kuwa na uzito katika mambo ambayo hukutakiwa kuwa na uzito. Min umuri dini wa dunia, sawa sawa yawe ni mambo ya dini au yawe mambo ya dunia. Wataalamu uvivu wanaugawa sehemu mbili kuu. Sehemu ya kwanza wanasema ni uvivu wa akili, kasalul aqli, uvivu wa akili. Na maana yake ni kuto kuitumia akili vyema katika kuyatafakari mambo na kuyapangilia mambo ambayo yanamnufaisha huyu mwanadamu, sawaan katika dini yake au katika dunia yake. Mwanadamu umepewa akili, na katika matumizi ya akili ni kuitumia akili yako katika kuijenga dunia yako, katika kuijenga dini yako na akhira yako. Na hakika katika aina mbili za uvivu, hii ndiyo aina ambayo hatari yake ni kubwa sana. Uvivu wa akili, hakika hatari yake ni kubwa sana. Inawezekana mtu amesoma, ana uwezo mkubwa, lakini akishakuwa mvivu kwenye kufikiria, huyu hawezi kusonga mbele na hawezi kuitumia mali yake, akili yake, uwezo wake ipasavyo. Na kwa hakika umma sasa hivi unapigwa vita kwenye akili kuliko kwenye dhahiri ya mambo, na dunia imefanikiwa kiasi kikubwa katika kutupiga vita kwenye akili na kwenye kufikiria. Nitawapa tu baadhi ya mifano muone jinsi tulivyobanangwa na kufinyangwa. Tunakosa mpaka uhuru wa kufikiria, kutumia akili zetu ipasavyo. Miaka ya awali vita iliyokuwepo baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ilikuwa ni vita ya silaha. Lakini ilifika wakati wakaona hii vita tija yake ni ndogo sana. Wakahamisha mashambulizi kutoka kwenye vita ya silaha wakaja kwenye vita ya akili. Inaitwa vita baridi, alharbu albarida, vita baridi. Na katika malengo ya vita baridi ni kumtoa Muislamu kwenye Uislamu halisi, alafu akaachwa njia panda katika Uislamu, hajatoka na kule ambako si kwenye Uislamu pia hajaingia, anabaki kuwa ni Muislamu jina, lakini fikra yake si fikra inayobeba Uislamu. Baadhi ya Waislamu walioathirika na hili, leo kuna Muislamu maisha yake anayoishi hataki watu wajue kuwa yeye ni Muislamu. Hizi changamoto tunakutana nazo mara nyingine tunapoingia baadhi ya maofisi. Unakutana na mtu unajua huyu ni Muislamu, unamsalimia assalamu alaikum wa rahmatullah, anakuitikia salama, karibu. Anaogopa hata kuitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anahisi watu wakijua yeye ni Muislamu itakuwa tabu. Salamu alaikum, salam. Mwingine salamu alaikum, marhaba, na ni Muislamu. E bana, kulikoni? Unajua bana, watu hapa akijua ni Muislamu itakuwa kidogo haipendezi. Mwingine ni Muislamu lakini mavazi anayovaa utapata tabu kumjua kwamba huyu ni Muislamu. Ukimuuliza bana, kweli nguo unazovaa zina stara, lakini angalau tukuone mara moja moja unavaa nguo ambazo zina nembo ya dini, labda kanzu au mfano wake. Ya Sheikh, changamoto bana, huko tunakofanya kazi tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo wanapovaa hizi nguo wengine huwa wanatishika, na sisi kazi zetu hatutaki kuwatisha watu, tutakosa wateja. Wacha tu tuvae hivi hivi. Hii tayari ni vita ya akili ambayo imetuathiri pakubwa, na mifano tunayo mengi mingi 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 mno. Huu ni uvivu wa kwanza, uvivu wa akili. Aina ya pili ya uvivu ni kasalul badan, ni uvivu wa kiwiliwili, uvivu ambao unapelekea mtu kuwa mzito katika kufanya taa na ibada za aina mbalimbali kwa namna iliyoelekezwa katika sheria.
Uvivu ni jambo ambalo limekemewa ndani ya Qur'an na katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah ameutaja uvivu kwa kuukemea sehemu mbili ndani ya Qur'an. Sehemu ya kwanza ni katika maneno ya Allah azza wa jalla aliposema, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamuhadaa Allah azza wa jalla, Allah naye anawahadaa, anawalipa kwa mujibu wa hadaa zao, anawachukulia kwa namna wanavyomuhadaa, naye pia atakuja kuwalipa malipo ambayo ndani yake yatakuwa yanahadaa. Wa idha qamu ila salati, na wanaposimama kwa ajili ya sala, wanafiki qamu kusala, wanasimama wakiwa wavivu, wamenyong'onyea. Yurauna nnas, wanaswali tu ili kuwaonyesha watu kuwa wanaswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamdhukuru Allah azza wa jalla isipokuwa kwa uchache mno. Alhafidhu Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, hadhihi sifatu almunafiqin fi ashrafi al-a'mal wa afdaliha wa khairiha. Hii ndiyo sifa ya wanafiki katika ibada ambayo ni ibada bora, wa hiya sala, nayo ni ibada ya sala. Idha qamu ilaiha, wanaposimama kwa ajili ya kuswali, qamu wa hum kusala, wanasimama ile hali wana uvivu. Liannahum la niyata lahum fiha wala imana lahum biha wala khashya, kwa sababu hawana nia ya hiyo ibada wala hawana imani na hiyo ibada wala hawana unyenyekevu katika hiyo ibada, wala yaqiluna maanaha, na wala hawatii akilini maana ya ibada hiyo ambayo ni ibada ya sala. Ndio maana Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akasema, yukrahu an yaquma ar-rajulu ila salati wa huwa kaslan, ni makruhu mtu kuingia kwenye sala akiwa mvivu mvivu. Walakin yaqumu ilaiha talqa alwajhi, mtu anatakiwa aingie kwenye sala akiwa na bashasha, adhima arghba, ana raghba kubwa, shadida alfarah, akiwa na furaha, fa innahu yunaji Allah, kwa sababu ndani ya sala anazungumza na Allah azza wa jalla. Kinyume na hivyo, akiingia kwenye swala kivivu kama vile kalazimishwa, anaswali swala ya wanafiki. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Hapa umetajwa uvivu katika ibada, lakini umetajwa katika namna ya kukemewa, na kwamba uvivu katika ibada, iwe ni ibada ya sala au ibada nyingine, ni sifa ya wanafiki. Katika aya nyingine ambayo Allah azza wa jalla ameutaja uvivu kwa kuukemea katika Suratu Tauba aya ya 54. Aya iliyotangulia ni Suratu Nisa 142. Katika Suratu Tauba Allah azza wa jalla anawazungumzia wanafiki, anasema wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi wala yatuna as-salata illa wa hum kusala wala yunfiquna illa wa hum karihun. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hakuna kilichozuia sadaka zao kupokelewa na Allah azza wa jalla, illa annahum kafaru billahi wa birasuli, isipokuwa kwa sababu wamemkufuru Allah azza wa jalla na mtumewe. Wala yatuna salata illa wahum kusala, na wanafiki hawasimami kwa ajili ya kwenda kuswali isipokuwa wanakuwa wavivu. Wala yunfiquna illa wahum karihun, na hawatoi isipokuwa wanapotoa wanakuwa wamechukia, wanatoa tu kwa shingo upande. Kwa hiyo ukatajwa tena uvivu, lakini umetajwa kama sifa ya wanafiki na umehusishwa huu uvivu na ibada. Tunakwenda vizuri, tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tunazungumzia afa la uvivu ndani ya Ramadhan, na uvivu wenyewe umetajwa pia kuwa ni sifa ya wanafiki. Wanapoingia katika ibada wanaingia wakiwa wavivu. Manake mpaka hapa tayari tunaona tahadhari kwamba uvivu katika ibada si sifa ya Muislamu mukhlis, bali ni sifa ya wanafiki. Katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuonyesha kuwa uvivu ni kitu kibaya, Bwana Mtume alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla amlinde, amuepushe na uvivu. Katika hadithi maarufu miongoni mwa dua za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal. Mtume huyo, na mtume hakuwa mvivu mashallah, lakini pamoja na hivyo alikuwa anamuomba Allah amuepushe na sifa ya uvivu. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi, ewe Allah, naomba unikinge na sifa ya kushindwa kuyafanya mambo ninayotakiwa kushindwa. Walkasali, lakini pia na kuomba ya Allah unilinde na sifa ya uvivu. Unapokuwa mvivu unapata uzito katika kufanya ibada. Kwa hiyo unatakiwa uangalie kila namna tuliyofundishwa na sheria kuepukana na suala zima la uvivu. Katika hadithi nyingine ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametaja uvivu, ametaja kadhalika kama afa, kama janga. Katika hadithi sahihi amesema alayhi salatu wassalam, yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad. Shetani hufunga mafundo matatu nyuma ya kichwa cha mmoja wenu pale anapolala. Unapolala shetani anafunga mafundo matatu nyuma ya kichwa huku. Yadhribu ala kulli makani kulli uqda, kila sehemu ya fundo huwa anasema haya maneno wakati anafunga, alaika lailun tawilun farqud, lala usingizi mrefu. Kila fundo analofunga katika yale matatu. Fa in istayqadha, ikiwa huyu mtu ataamka, fadhakara Allah, kwanza akamtaja Allah kwa kusoma dua ya kuamka, Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. In hallat uqda, linafunguka fundo moja. Fa in tawaddaa, ikiwa atatawadha, in hallat uqda, linafunguka fundo jingine. Fa in salla, ikiwa atasali, in hallat uqda, linafunguka fundo la tatu. Fundo la kwanza dhikri ya kuamka, fundo la pili linafunguliwa na udhu, na fundo la tatu sala rak'atain sunna. Qala fa asbaha nashitan tayyiban nafs, siku hiyo mtu huyo ataamka amechangamka, ana mori katika nafsi yake. Wa illa, na asipofanya hivyo, umeamka hujamdhukuru Allah, hujatawadha, hujaswali, umeamka umepiga mswaki kazini, umeamka umeoga kazini, umeamka umekunywa chai kazini. Bwana Mtume anasema ukiamka katika namna hiyo, asbaha khabithan nafsi kaslan, mtu huyo ataamka akiwa na nafsi chafu, kaslan, lakini vile vile mvivu, mzito katika kuyafanya mambo yake. Hadithi hii inaonyesha ubaya wa uvivu, lakini kadhalika inatufundisha tiba, nini unatakiwa kufanya ili uamke ukiwa mtanashati, umechangamka, si mvivu, utanashati ambao utakusaidia kadhalika kupata wepesi katika kufanya ibada. Ni pamoja na haya mambo matatu. Unapoamka mdhukuru Allah. Unapoamka tawadha kwa ajili ya ibada ya sala, hata kama si wa kuswali, mfano mwanamke atawadhe. Unapoamka, jambo la tatu, swali rak'atain, walau zile rakaa za sunna, inawezekana ikawa ni sunna ya kabla alfajr. Haya ni mambo matatu ameyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo anatufunza jambo la kuzingatia ili uepukane Muislam na uvivu ndani ya siku nzima. Maneno ya wanachuoni kadhalika yamenukuliwa yanayoeleza kwamba uvivu ni kitu kibaya na tuyaepuke maradhi ya uvivu kwa namna yoyote tutakayoweza. Aliwahi kusema msemaji, idha aradta alla tat'ab fat'ab li alla tat'ab, ukitaka usitaabike, taabika ili usitaabike. Ukitaka usitaabike, taabika ili usitaabike. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ondoa uvivu. Ndio maana yake. Idha aradta alla tat'ab, ukitaka usitaabike, labda uzeeni au kwenye maisha ya baadaye utakayojaliwa na Allah azza wa jalla, wakati ambao mwili wako utakuwa hauna nguvu, fat'ab, taabika hivi sasa, achana na uvivu hivi sasa, li alla tat'ab, ili usitaabike baadaye.
Maana yake ukitaka kuishi maisha mazuri duniani na akhira, ni lazima uepukane na uvivu. Ndiyo kanuni ya maisha katika hii dunia. Allah katuwekea utaratibu kwamba ili upate maisha mazuri, fanya zile sababu za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuweka uvivu kando na kujitahidi katika kazi. Lakini kadhalika, ili ukaishi maisha mazuri yaumul qiyama, ni lazima uepukane na uvivu. Maisha yako yawe ni maisha ya ibada, maisha ya kheri, maisha ya taa. Yazid ibn al-Muhallab rahimahullahu ta'ala, kuna maneno mazuri aliwahi kuyasema. Anasema, ma yasurruni anni kufitu amra dunya lialla ataawwada al-ajz. Hata katika kazi zangu za kidunia sipendi nifanyiwe na mtu mwingine, isije hii ikanirithisha uvivu katika mambo yangu ya kawaida. Kwa hiyo hata kwenye kazi zangu napenda nifanye mwenyewe kazi zangu ili niwe mchangamfu, nisiwe mvivu katika maisha yangu ya kila siku. Haya ni baadhi ya maneno ya wanazuoni yanayoonyesha kwamba uvivu ni kitu kibaya. Huu wote hubaki kama utangulizi. Cha msingi zaidi ni zipi sababu za uvivu ili tuziepuke? Miongoni mwa sababu za uvivu, wanachuoni wametaja sababu nyingi. Sababu ya kwanza, an-nifaq, unafiki. Allah tulinde na sifa hiyo, na tunaamini hayupo mnafiki miongoni mwetu. Lakini sababu kuu ya mtu kuwa mvivu katika kufanya ibada ni unafiki. Taban, wanafiki waliozungumziwa ndani ya Qur'an kuwa ni wavivu ni wanafiki ambao aslan si Waislamu. Lakini ikiwa hivyo ndivyo, na wewe Muislamu unatakiwa ujitathmini. Mara nyingine unapoanza ibada, unapofanya ibada, mwezi wa Ramadhani unapoingia unakuwa mchangamfu. Baada ya kumalizika siku 10 unasibiwa na uvivu. Ule uvivu sababu yake ni nini? Je, huyu Allah Azza wa Jalla uliyekuwa unamwabudu mwanzo wa Ramadhan hayupo katikati ya Ramadhan, hayupo mwisho wa Ramadhan, au katika imani yako kuna mushkila kidogo? Kwa hiyo lazima tujitathmini. Waliotajwa na sifa mbaya ya uvivu ndani ya Qur'an ni wanafiki. Kwa hiyo ili nasi tusiwe wanafiki, lazima tuepukane na hili na tujitathmini vizuri. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo ni sababu mama ni an-nifaq, na aya zake zimetangulia. Sababu ya pili, al-ajzu wa hubbu raha, ni kupenda yale maisha ya lele mama na maisha ya starehe. Maisha ya lele mama na maisha ya starehe, hutaki kutaabika kwa lolote. Na siku zote hata aliye mvivu kwenye maisha ya dunia pia anakuwa mvivu katika maisha ya akhirah. Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, almujibu lilkasal, katika vitu vinavyosababisha uvivu, hubu raha, ni kupenda starehe bila ya msingi. Na ndio maana kisha akasema, ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakithirisha kumuomba Allah kwa kusema, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni walajzi walkasali. Anakusanya vitu viwili, alajzu walkasal. Alajzu ni ile kubweteka tu ambayo ina mahusiano na uvivu. Ukiwa mvivu maana yake utabweteka. Kwa hiyo katika vitu ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anamuomba Allah amlinde navyo ni kubweteka na kuwa mvivu. Ndio maana imekuja kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini ad-da'if wa fi kullin khair ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jiz. Muumini mwenye nguvu ni bora na anapendwa zaidi na Allah azza wa jalla kuliko muumini dhaifu. Taban, nguvu ya kwanza ni nguvu ya imani. Nguvu ya pili ni nguvu ya kiwiliwili. Na uvivu unadhoofisha nguvu ya iman kama ambavyo uvivu unadhoofisha nguvu ya kiwiliwili. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kwa maneno haya anamtaka mu'min asiwe mvivu, si katika kuitengeneza na kuimarisha dunia yake wala katika kuitengeneza na kuimarisha akhira yake.
Sababu ya pili ya uvivu, al-ajzu wa hubbu ar-raha. Sababu ya tatu ya uvivu ni al-faragh, kuwa idle, yani upo upo tu huna kazi. Hii inazalisha uvivu. Hata ikitokea umepata kazi, kwa sababu ulishaathirika, ile kazi unaona kama vile unateswa, kwamba jamani itakuwaje? Yani kuna watu kila kitu sankolwa, kuna watu kila kitu sankolwa. Mnajua sankolwa? Nimechoka yani. Kuna kisa kimoja kinasimuliwa kwamba binti mmoja alikuwa jikoni na mama yake. Mama yake akamtaka apike chakula, akamwita fulani, kawashe jiko. Akasema sankolwa, nimechoka mama. Kachambue mchele, sankolwa. Kapike, sankolwa. Mama yeye akaenda kupika. Kapakue, sankolwa. Hanjo tule. Akasema naona aibu jamani, kote huko nimewaambia nimechoka, mpaka hapa nikiwaambia nimechoka mtaona nina kiburi. Haya, ngoja nije tule pamoja. Akaingia kwenye sinia wakala pamoja. Sasa baadhi ya watu kwa zile faragha walizozipata, labda yupo kwao anakula, anakunywa, anaoga, ana umri wa kujitegemea, hana kazi. Inawezekana wazazi wamepambana, wamepata kazi, haya kijana wetu kazi hii. Sasa baba na itakuwaje? Kazi ngumu hii, tafuta kazi nyingine bana. Au unasemaje ma? Dude kubwa yani limekaa tu nyumbani, utafikiri bata mzinga, halitaki kufanya kazi, limetafutiwa kazi, limekuwa vivu. Nini sababu ya uvivu? Alfaragh. Ni ile fursa aliyoipata akaitumia vizuri. Fursa inawezekana ikawa neema, alfaragh inawezekana ikawa neema pale inapotumika katika kuimarisha dunia au kuimarisha dini. Lakini faragha inawezekana ikawa nikma na pigo pale ambapo faragha itatumika vibaya. Na ndio maana katika malezi wanashauri sana, unapopata faragha itumie katika mambo ya kuzalisha, itumie katika mambo ya manufaa. Ukiitumia katika mambo mabaya, hii faragha inakwenda kukupunguzia katika muda wa shughuli zako na kazi zako. Na hakika faragha ni neema, yani kupata muda wa ziada kwenye shughuli zako na mambo yako ni neema. Wapo wengi wamenyimwa neema hii, mchana kutwa anahangaika, hapati hata muda wa kupata ka usingizi na kupumzika na kukaa na familia yake, usiku kucha yuko kwenye shughuli. Kwa hiyo wewe unapokuwa na faragha, tambua hii kuwa ni neema, itumie vizuri, isiwe ni sababu ya kukuingiza kwenye uvivu. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliwahi kusema, inni la abghadhu ar-rajula arahu farighan laysa fi shay'in min amali ad-dunya wala amali al-akhirah. Namchukia mtu ambaye namuona yupo idle, jobless, hafanyi chochote, si katika mambo ya kujenga dunia yake wala katika mambo ya kujenga akhira yake, yupo yupo tu. Huyu mtu anachukiwa katika Uislamu. Lazima ufanye kitu kinacholeta manufaa na chenye tija, ima iwe katika dini yako au iwe katika dunia yako. Kisha akasema radiyallahu ta'ala anhu, yakunu fi akhiri zamani aqwamun, zama hizo za mwisho watapatikana watu ambao afdalu a'malihim at-talawumu bainahum, amali yao bora ni kulaumiana tu baina yao. Wana faragha, wamekosa ya kufanya, wanatengeneza vikundi. Bana, masjidi ya Bedi 1 2 3 4 5, masjidi fulani hivi na hivi na hivi, kamati hivi na hivi na hivi. Ukishaona watu wana majungu, manake wana muda, hawana kazi za kufanya. Wenye kazi za kufanya hawana muda wa kupiga mboyoyo na kusengenya na kuanza kuwasema watu. Daiman wanakuwa katika ishtighali, imma za kuimarisha dini yao au kuimarisha dunia yao. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema, tazawaja tawani bilkasali Fawulida bainahum alfaqr, mvivu kamuoa mvivu mwenzake, kilichozaliwa baina yao ni ufakiri na unyonge. Kwa hiyo katika sababu zinazopelekea uvivu ni alfaragh, ni kupata nafasi. Tumeeleza kwamba nafasi unatakiwa uitumie vizuri kwa sababu ni fursa ya dhahabu. Na mwezi wa Ramadhan mara nyingi tunapata faragha. Kwa wale walioajiriwa, labda akitoka mchana kawaida anatakiwa arudi saa 8 sababu kuna break ya lunch. Ramadhan hakuna lunch. Sasa hii faragh itumie vizuri, usiitumie vibaya ikakuzalishia uvivu na kutokutumia fursa. Sababu ya nne ya uvivu, at-taraf, kupenda raha kwa kupitiliza. Kupenda raha mpaka unapitiliza. Kuna watu katika maisha yao Allah amewajaalia neema, sasa zile neema zikawapumbaza kiasi ya kwamba mtu kakaa hapa kwenye kiti, kijiko kinaanguka hapa, labda anakula, ile kuinama aokote kijiko aona tabu, anamuita kijana wa kazi, Omari. Omari yuko uani huko anamwagilia garden. Eh boss, njoo. Omari kaja, ehe, niokotee kijiko. Ah, basi Omari aokota kijiko, maana ndo kazi yake, anampa bosi anakula. Jamani, hata kijiko? Yaani umeshindwa kuokota hata kijiko, utaokota nini wewe? Kweli unamfanya kazi, una neema, una maisha, lakini starehe za sampuli hii zinakudhoofisha pia katika ibada na katika taa. Kama kuokota kijiko unamuita mfanyakazi, rakaa 8 za tarawih utaswaliwa na nani? Maana unaokota vijiko vingapi kwenye tarawih? Si kila saa unasujudu eh? Unasujudu, unasujudu. Kwa hiyo kule kupenda maisha ya starehe kupitiliza kunazalisha uvivu na hatimaye mtu anapata uzito katika kufanya taa na katika kufanya ibada. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Sayyidul Bashar, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, alikuwa anaweza kuishi maisha ya kibwenyenye, afanyiwe chochote anachotaka, si ndani ya nyumba wala nje ya nyumba, lakini alikuwa anapenda kujishughulisha hata katika vile vikazi vidogo vidogo, sababu hii inazalisha uchangamfu katika mwili na inazalisha uhai katika maisha ya kila siku. Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anaeleza, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakunu fi mihnati ahli. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mara nyingine anapokuwa nyumbani anafanya kazi ndogo ndogo za nyumbani, kama vile kushona nguo yake iliyoshojoka, kushona kiatu chake kilicho katika. Ni vikazi vidogodogo ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anavifanya. Lakini hata anapokuwa mtaani, watu wanapofanya kazi na yeye anashiriki alayhi salatu wassalam, na alikuwa na uwezo wa kuambia wewe bana, baki, kila kitu tutakufanyia. Lakini maisha yake hakutaka yawe hivyo, kwa sababu huu ubwenyenye unazalisha uvivu, na uvivu ni afa katika maendeleo ya dini na maendeleo ya dunia. Yaani ukiangalia maisha ambayo Mtume alikuwa anaishi, unaweza ukasema hayakuwa maisha yake yale, lakini ilikuwa ni makusudi. Hivi Mtume ni wakufa ana deni? Mtume alayhi salatu wasalam ni wakufa ana deni kweli? Maana alipeleka silaha zake kwa Myahudi kuweka rehani ili akopeshwe, na alikuwa anaweza kumwambia tu Abubakar lete milioni, Abdurrahman ibn Auf lete milioni 5, sijui fulani lete kiasi hiki, na wenyewe walikuwa wanataka kufanya hivyo, lakini aliamua kuishi maisha ya kujituma, maisha ya kijamii, maisha ya kuchanganyika, ubwenyenye wa kupitiliza matatizo. Ndio maana leo staili mfano wa viongozi serikalini, anapopoteza ile nafasi akirudi uraiani watu wanamshangaa. Mtu ambaye alikuwa anahudumiwa kwa kila kitu, akipoteza ile nafasi akirudi raia wa kawaida, inawezekana yeye mwenyewe pia akaathirika. Kama anawezaje kuishi maisha haya? Inawezekanaje kuishi maisha haya? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na nafasi ambayo chochote anachotaka anafanyiwa. Inawezekana hii ni protocol, lakini na wewe mwenyewe jitume. Kuna vitu vya kawaida inawezekana usizidishe ubwenyenye, utakuwa mvivu kwenye kufanya ibada Na kufanya mambo ya kheri. Kwa hiyo ataraf, ubwenyenye huu na kupenda starehe zilizopitiliza ni sababu ya kuzalisha uvivu. Tuangalie malezi ambayo tunawalea watoto wetu. Chukua watoto wawili. Mtoto mmoja mashallah, maisha ya starehe, nyumbani anafanyiwa kila kitu. Mtoto mwingine yuko uswahilini huku anapambana kwenye kila kitu. Wachukue hawa watoto kwa ngazi ya darasa la saba kwa umri huo, ambapo inakuwa wastani ni miaka 12 mpaka wanamaliza la saba. Hawa watoto wanakuwa tofauti kwenye vitu vingi sana. Aliyelelewa maisha ya starehe na aliyelelewa maisha ya dhiki, uwezo wao unaachana hata katika kujisimamia. Huyu aliyelelewa maisha ya dhiki anakuwa na uwezo mkubwa. Aliyelelewa maisha ya starehe anakuwa kama vile kuku wa kisasa. Si ajabu sasa hivi mtoto amemaliza darasa la saba ana miaka 12, ukimweka hapa barabarani avuke upande wa pili hawezi. Maana tangu anasoma school basi inakuja nyumbani honi pa, na ikipita mita 100 pale imekwenda mbele mita 100, mzazi atakuja juu, mimi nimelipa hela, kwa nini mnasimama mbali? Na inawezekana mzazi na shule ni mtaa wa pili. Mzazi na shule ni mtaa wa pili. Haina maana tusitumie neema, lakini tusiwaharibu watoto katika kuwalea. Ndio yale maisha ya binti wa kazi na msichana wa nyumbani. Msichana binti yako anaamshwa na binti wa kazi, kama ni maji ya kupasha anapashiwa, kama ni nguo ananyoshewa. Na inawezekana umri wa binti yako na msichana wa kazi wanafanana, lakini binti yako anafanyiwa kila kitu na msichana wa kazi. Huyu binti anakuja kuolewa hamna kitu, hawezi kupika hata chai ya rangi, na akipika anapika kahawa baada ya chai ya rangi, inachemka mpaka inakuwa chungu chai. Asipopika kahawa anakunywisha chai mbichi. Lakini binti ya kazi au binti wa kazi, masha Allah, kwa ile nginja nginja aliyokuwa anaipitia pale nyumbani, anakwenda kuwa mke bora. Kwa hiyo kuna maisha mengine tunawalea watoto wetu kwa kuwahurumia, kumbe tunawaharibu. Hivi binti jamani, ana miaka 16, 17, hawezi hata kufua nguo zake. Hawezi. Hajawahi kukaa jikoni hata siku moja. Hakuna chochote anachoweza kupika. Hapa tunalea, tunafuga. Haya si malezi, huu ni ufugaji. Kwa hiyo mara nyingine starehe zinapopitiliza zinakwenda kuzalisha uvivu na kuto kujituma. Sababu ya tano, kathratu taami wa sharabi, ni kula kupitiliza na kunywa kupitiliza. Sababu za uvivu. Sababu ya tano, kula kupitiliza, kunywa kupitiliza. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuhusia tule kadri ya haja, tunywe kadri ya haja. Ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batni bihasbi ibni adama luqaymatun yuqimna sulba fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Hakuna kitu kibaya ambacho mwanadamu amekijaza chenye madhara kinapojazwa kushinda tumbo lake. Zinamtosha mwanadamu tonge kadhaa za kumsimamisha mgongo wake ili afanye ibada. Ikiwa hakuna budi kula sana, basi aligawe tumbo lake mara tatu: theluthi ya chakula, theluthi ya kinywaji na theluthi ibaki wazi kwa ajili ya kupumua vizuri. Kwa hiyo kula kupitiliza, kunywa kupitiliza ni sababu inayoleta uvivu ambao unakwenda kutuathiri katika ibada. Na mwezi wa Ramadhan, mashaallah, kwa wengine inakuwa ndio mwezi wa fursa. Anakula kwa nia kwamba anakishikisha adabu kile chakula, kwamba hiki kitankoma, maana sikipati mpaka Ramadhani ijayo. Chakula hakijawahi kukoma, wewe ndio utakayekoma. Mtu anakula anashindilia. Mnakutana msikitini li salati al-isha na tarawih mpaka unamhurumia. Anapumua na njia zote za kupumulia, mdomo uko wazi, pua iko wazi, Masikio yako wazi, na akiziba kimoja huenda upande mmoja ukazidiwa, vitu vikatokea na huko. Yake huku ni kula au kupakia. Bihasbi ibni Adam luqaimatun yuqimna sulba, tonge chache zinakutosha kwa ajili ya kusimamisha mgongo wako. Taib, naomba tumalizie sababu ya sita ili tuingie kwenye ilaji na tiba. Miongoni mwa sababu nyingi tumalizie na sababu ya sita kwa kuwa muda tayari umeshataraddad. Katika sababu za uvivu ni suhbati alkusala au suhbatu alkusala, kusuhubiana na wavivu. Kusuhubiana na wavivu inarithisha uvivu. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Siku zote tabia ya mtu ni tabia ya rafikie. Kwa hiyo mmoja wenu achague rafiki mzuri. Maneno ya wanachuoni wanatuambia, ishab man yanhadhuka halu wa yadulluka ala Allahi maqalu, suhubiana na mtu ambaye hali yake itakutia ari katika ibada na maneno yake yatakuelekeza kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo suhbatul kusala min asbabil kasal, kusuhubiana na wavivu ni katika sababu za uvivu. Jamani, Ramadhani inakuja hiyo. Kampani hizi mara nyingi zinatutoa katika malengo, vile vi Ramadhani kapu, sijui kitu gani kitu gani, mara nyingi ni kampani za marafiki, kwamba Ramadhani hii na uwanja huko hapa Uhuru karibu, baada isha tu tunaanza game. Kama hakuna budi, si angalau iwe baada tarawih. Kwa hiyo hawa ni wavivu katika kufanya ibada, wanasaidiana kurithishana huo uvivu ili wazidi kutoana katika ibada. Suhubiana na mtu ambaye atakutia ari katika kufanya ibada, usisuhubiane na mtu ambaye atakurudisha nyuma katika kufanya ibada. Kwa hiyo angalia nani sahibu wako, lianna sahiba sahibun, kwa sababu rafiki anavuta. Akiwa mwema atakuvuta kwenye wema insha Allah, akiwa muovu atakuvuta kwenye uovu, iyadhan billah. Hizi ni sababu sita katika sababu za uvivu. Twende katika al-ilaje, namna gani tutatibu huu uvivu tuweze kuepukana na uvivu na hatimaye tuwe na ari na nguvu katika kufanya ibada, tukizingatia kwamba mwezi wa Ramadhan unakuja. Tiba ya kwanza ni al-imanu al-haqiqiyyu al-muaddi ila al-amali an-nafi', ni uwe na imani madhubuti ambayo itakupelekea kufanya matendo mema. Hii unaunganisha na ile sababu ya kwanza an-nifaq. Kama unafiki ni sababu ya uvivu, kinyume chake imani ya kweli ni sababu ya uchangamfu na kujitahidi katika ibada. Ndio maana ukiangalia ibada nyingi Mtume alayhi salatu wassalam alizozihimiza alikuwa anataja imani. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho afanye hivi, kwa sababu imani ya kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho ni katika vitu ambavyo vinakuondoshea uvivu. Kwa nini nafanya? Kwa sababu Allah kaniagiza nifanye. Kwa nini nafanya? Kwa sababu kuna siku ya malipo, nitakwenda kulipwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo imani madhubuti ni sababu ya kumfanya mtu ajitahidi zaidi katika ibada, ajitahidi zaidi katika taa. La kwanza hilo. Na tunaamini mitaji ya imani tunayo, ni kuendelea tu kuimarisha imani yetu na kuiboresha imani yetu. Tiba ya pili ya kutibu uvivu, wuduh alhadaf, ni kuwa na lengo la wazi. Lengo la wazi kwamba kwa nini tunaishi duniani? Lengo la Allah kutuleta duniani ni nini? Ni kumwabudu, ni kumtii, ni kumtumikia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na umri tuliopewa katika dunia ni umri mdogo.
Inawezekana lengo mama kulifikia pia tukasuasua. Sasa kwa nini tuanzishe vitu vingine? Kwa hiyo lengo lako linapokuwa wazi, na katika dini lengo liko wazi, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo pambania hilo lengo ambalo ni ibada. Ibada za kufanywa ni nyingi na umri wetu ni mdogo. Nafasi ya uvivu na ulele mama haipo katika maisha. Lakini pia lengo kuwa wazi inakusaidia kuondosha uvivu hata katika kuimarisha dunia yako. Kwamba unafanya kazi, unataka kuwa nani? Je, huu uvivu wako utakufikisha kwenye lengo? Aljawabu la. Na siku zote wanasema kama lengo lako halikutishi, hilo silo lako. Kama umejiwekea lengo na hilo lengo wewe mwenyewe halikutishi, hilo lengo sio saizi yako. Jiwekee malengo ambayo ukitathmini kwamba hapa nitatoboa kweli, hayo ndiyo malengo. Lakini lengo ambalo unaona njia ya kufikia ni nyepesi, hilo lengo ni chini ya kiwango chako. Ni tiba ya pili hiyo, wuduh alhadaf. Tiba ya tatu, an-nadhar fi husni aqibati al-amilin wa su'i aqibati al-kusala al-battalin. Ni kuangalia katika historia tu waliokuwa wanajitahidi mwisho wao ulikuwa vipi, na wavivu mwisho wao ulikuwa vipi. Siku zote wavivu mwisho wao mbaya, wanaishi kwa kamari, bahati nasibu, kama Allah kajalia itatokea tu, kama hajajalia si basi. Sasa hata kwenye majaliwa ya Allah, Allah ameweka utaratibu wake kwamba ili ufike hapa, pita hapa na hapa na hapa na hapa. Usipopita hufiki katika hali ya kawaida, labda usubiri muujiza. Hivi kwa imani yako ulionayo utakaa tu kwamba kesho Ijumaa sifui kanzu mimi, kanzu yangu chafu, lakini naamini kwa imani nilionayo kesho nitaamka kanzu ile safi na ishanyooshwa. Utaikuta imenyooka hiyo kanzu? Utaikuta chafu. Lakini yule asiye na imani, kafiri kabisa, akifua nguo yake akaipiga pasi, kesho ataivaa ikiwa imenyooka. Hapa wakulaumiwa nani? Allah, yani mimi mja wako kabisa, unaniacha na nguo chafu, umefua, umepiga pasi? Hapana. Sasa ulitakaje ziwe safi? Kwa hiyo lazima utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo wale waliokuwa wanajitahidi katika mambo yao ndio waliofanikiwa hata katika mambo ya dunia. Angalia historia za wale ambao tunawaona wamefanikiwa kidunia, hawakuwa wavivu, na kila wanapofanikiwa wakitaka kusonga mbele ndio wanajitahidi vizuri au sana katika kufanya kazi. Tiba ya ngapi hiyo? Ya tatu. Tiba ya nne, wad'u ahdaf ulya ya'malu ala tahqiqiha, ni kujiwekea malengo makubwa ambayo unajitahidi kuyafikia hayo malengo. Malengo yetu sisi huko twendako ni nini? Malengo yetu huko twendako baada ya maisha ya dunia ni nini? Janna. Tena sio janna ya kawaida, ni jannatul firdausi al-a'la, kama alivyotuelekeza Mtume alayhi salatu wasalam, idha sa'altumullah aljanna fas'aluhu alfirdausa al-a'la. Mnapomuomba Allah pepo, muombeni firdausi ya juu, ndio lengo. Sasa hiyo firdausi utaipata ukiwa mvivu? Aljawabu la. Kwa hiyo unapoweka malengo ya juu yanakusaidia kufanya kazi inayoendana na hayo malengo. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam katika maisha ya kuijenga akhira hakuwa mvivu. Mchana wake ibada, usiku wake ibada. Fursa ya Ramadhani inakuja, tuvue vazi la uvivu tulilokuwa tumelivaa, tuvae vazi la uchangamfu, tufanye ibada kisawasawa. Lakini kadhalika katika tiba ni adamu al-istirsal ma'a al-awhami wal-amani al-kadhiba, ni kuto kujiachia kwa matamanio na matarajio ya kujidanganya. Mara nyingine ndani ya Ramadhani pia tunaghafilika. Tunakwambia si ndio Ramadhani ya kwanza, bado siku 29. Kama Qur'ani si nitaanza kesho. Ramadhani bado ipo, haiendi haraka hivyo.
Lakini anayeanza hivi, kesho yake itakuwa hivyo hivyo, kesho kutwa yake itakuwa hivyo hivyo. Tahamaki Ramadhani ni baki wiki moja, tahamaki Ramadhani ni baki siku moja, tahamaki Ramadhani imekwisha. Na ikishakwisha anajipa moyo, mwakani Ramadhani inakuja. Kweli mwaka huu nimezembea, lakini mwakani si ipo, ipo kweli, wewe utakuwepo? Allahu aalam. Kwa hiyo usijiachie kwa matarajio kwamba nitafanya nitafanya nitafanya. Ukiidiriki fursa, itumie fursa vilivyo. Tiba ya mwisho kwa kumalizia, maana muda tayari umesha taraddad. Katika tiba nzuri za kutibu uvivu, al-i'tidal fi janibi al-mukhalata, ni kuwa kati na kati katika kuchanganyika na watu. Kuwa kati na kati katika kuchanganyika na watu. Watu kuna wakati hushughulisha hata wema, mkajikuta mnatumia muda katika kuyajadili ambayo hayawajengei. Haina maana ujitenge na watu, hapana. Ishi pamoja na watu, lakini pata muda kadhalika wa kufanya ibada zako. Hii inaitwa al-i'tidal, ukati na kati, fil mukhalata, katika kuchanganyika na watu. Changanyika na watu, lakini kuchanganyika na watu kusikutoe katika malengo. Taban al-insan madaniyun bi tab'ihi, mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya kupenda kuchanganyika, na maisha ya upweke ni adhabu. Lakini kuchanganyika huku kusikufanye ukatoka katika malengo ya kufanya ibada na kumtumikia Allah azza wa jalla. Tuhitimishe na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema, inna likulli ibadatin shirra wa likulli shirratin fatra. Kila ibada ina mihemko na mwisho wa mihemko ni kuchoka. Hivi ndivyo mwanadamu alivyoumbwa. Inna likulli ibadatin shirra wa likulli shirratin fatra. Kila ibada ina mihemko na kila mihemko ina uchovu. Tunaona mwezi wa Ramadhani unapoanza, mashallah, misikiti inajaa 10, 15 hivi, wanapungua, wanabaki wale wa kila siku wazoefu. Lakini hata hao wazoefu inafika wakati pia na wao wanachoka. Kwa hiyo kuchoka kupo, lakini tiba ni nini? Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, yule ambaye kuchoka kwake kutamwelekeza kwenye sunna, huyu amefuzu na kufaulu. Na yule ambaye kuchoka kwake kutampeleka tofauti na hapo, amekula hasara na ameangamia. Ukija katika mwezi wa Ramadhan, Mtume alayhi salatu wassalam kila anapokaribia mwisho wa Ramadhan ndio jitihada zinaongezeka zaidi kuliko mwanzo. Lakini sisi kila tunapokaribia mwisho wa Ramadhan ndio uvivu unaongezeka kuliko tulivyoanza. Kwa hiyo kuchoka kupo, lakini unatakiwa uchoke kisunna. Sawa sawa? Kuchoka kupo katika kufanya ibada, lakini unatakiwa uchoke kisunna. Mwezi wa Ramadhan una umaalumu. Kila tunapokaribia kumaliza ndio tunatakiwa tujitahidi zaidi katika ibada. Lakini katika hali ya kawaida, choka utakavyochoka, lakini kama alivyosema alayhi salatu wassalam, as-sadad as-sadad, usitoke kabisa katika ibada, usitoke kabisa katika sunna. Kwamba kuna ibada ulikuwa unaifanya unaiacha, ni bora kupunguza kiasi kuliko kuiacha kabisa. Kwa hiyo hata kama unachoka katika kufanya ibada, usiiache kabisa hiyo ibada, usiihame hiyo ibada, fanya angalau kwa kile kiasi ambacho ni wajib, isifike wakati mpaka ule wajib ukauacha. Tutumie mwezi wa Ramadhan ipasavyo, tujue kwamba uvivu ni adui wa maendeleo, iwe ni ya kidini au ya kidunia. Na Muislam hutakiwi kuwa mvivu hasa katika ibada. Tunafeli wengi wetu kwa kuendekeza uvivu katika mwezi wa Ramadhan. Mnaweza mkaingia msikitini kwa ajili ya salatu tarawih, Kuna wengine wanakaga kule nyuma, hata msikiti huu anasikilizia kisomo, na wengine wana misaafu kabisa. Kafungua msaafu, anajua kwa staili ya huyu imamu akifika hapa anarukuu. Watu washawasoma maimamu. Kwa hiyo imamu anasoma anasoma, kabakisha aya moja, grrrr, anakimbia hapa, Allahu Akbar, imamu karukuu na yeye anarukuu naye. Kwa hiyo kama rakaa mbili tuliswali kwa dakika 10, huyu mwamba ataziswali kwa dakika 5. Alafu unaona safi, nimeupatia. Si nimepata rakaa zote? Kweli umepata rakaa zote, lakini kivivu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Ina tofauti gani swala hii na swala ya wanafiki? Swala ya kuvizia. Ile hali katika malengo ya salatu tarawih, hii ni swala ya qiyam. Ina maana kadri qiyamu kinapokuwa kirefu ndio fadhila zinakuwa kubwa zaidi. Ukisoma katika hadithi hii swala imeitwa qiyam, man qama Ramadhan, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhan kwenye swala za usiku, kuonyesha kwamba katika vitu vya thamani kwenye hizi swala za usiku ni tulul qiyam, ni kisimamo kirefu. Kwa hiyo kama unavizia katika kisimamo, maanake huu ni uvivu, unakwenda kuiathiri ibada yako. Na mimi nina wasiwasi lau ingelikuwa kuna khiari kwenye kufungua, kwamba ikifika saa 10 ruhusa, lakini bora zaidi ni saa 1. Wengi tungepita hapa kwenye ruhusa tukafungua saa 10 kwa uvivu tulionao katika ibada. Ni vile tu hakuna namna. Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na ofa zote alizopewa, lakini kwenye ibada hakuwa mvivu. Anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba alayhi salatu wasalam. Amesamehewa madhambi yaliyotangulia na atakayokuja, lakini kwenye ibada alikuwa nashit, alikuwa mchangamfu, na ibada zake wengine walikuwa hawaziwezi. Yani ibada za Mtume ilikuwa mashallah. Siku moja amesimama usiku anasali, sahaba mmoja akaamua ajipendekeze awe maamuma, alijuta. Maana Mtume alayhi salatu wasalam kamaliza suratul Fatiha akaanza suratul Baqara. Hii Baqara hii kapiga kwenye raka moja, haja rukuu. Maana aliona kwamba labda atasoma tu aya 100 hivi atarukuu, haja rukuu. Baada ya kumaliza Baqara akasema akimaliza tu huyu amefika amana rasul, akimaliza tu huyu anarukuu. Baada ya kumaliza akaanza suratul Nisa, ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Basi labda atapiga 100 atarukuu. Akaipiga Nisa, akasema akimaliza Nisa atarukuu. Baada ya kumaliza Nisa akarudi kwenye Alu Imran akaipiga raka moja. Jamaa akasema hatta hamamtu bi amri su, mpaka nikawaza kitu kibaya, nilitaka kususa mimi nitoke kwenye swala. Swala gani hii ndefu namna hii? Nashat na uchangamfu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika uvivu, katika ibada. Kwa hiyo tutambue kwamba uvivu unaturudisha nyuma katika kufanya ibada, na uvivu ni jambo baya, iwe katika dini au iwe katika dunia. Tuepukane na uvivu, na tumetaja tiba kadhaa hapa za kutibu janga hilo la uvivu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.